Kupita kwenye majaribu, usiogope kupita kwenye shida, kwa sababu Biblia inasema Mungu akikupa jaribu, amejua unaliweza, amepima uwezo wako kwamba wewe unaliweza. Kwa hata ukipita kwenye jaribu la aina gani, Mungu ameshajua kabisa unaliweza. Mungu alivyomwambia Ibrahim kwamba amtoe mtoto wake, alijua kabisa Ibrahim ataliweza, asingemwambia kitu ambacho hawezi. Kwa hiyo be strong, Mungu yuko pamoja na wewe, anakuamini, ndio maana amekupa hilo jaribu, amekupa hilo jaribu. Mungu yuko pamoja na wewe, usiogope, usiogope. Just know that Mungu hajakuacha. Mungu yuko pamoja na wewe. Soma Isaya 43 inasema kabisa kwamba hata ukipita kwenye moto, ukipita kwenye maji mengi, Mungu hatakuacha, amekushika mkono wake, hatakuachilia hata siku moja. Kwa hiyo hata ukipita kwenye shida yoyote ile, Mungu anajua kabisa unakopita. Yeye ameachilia hilo jaribu kama alivyoachilia kwa Ayubu. Ayubu aliteseka na majipu kwa muda mrefu, yaani aliteseka na majipu kila mahali, mpaka rafiki yake ya karibu akawa anamwambia, wewe mwache huyu Mungu anayemtumikia sio Mungu wa kweli. Mbona huyu Mungu akuache uteseke? Mbona huyu Mungu anakuacha unakuwa unateseka na kuteseka? Lakini bado alisema hapa sitaacha kumtumikia Mungu, lazima nitamtumikia Mungu kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo na kuencourage you, please usimwache Mungu, maana ukimwacha tu Mungu ndo unapotea zaidi, ndo utakata tamaa, ndo shetani ataku, lakini ukishika tu Mungu atakugusa, Mungu atakuponya pia moyo. Usiogope. See you in next video. Bye.